Vijana wengi wanapokamilisha shule husalia nyumbani kutegemea wazazi wao kwa mahitaji yao ya kila siku. Lakini msichana mmoja katika kaunti ya Meru alijitwika mzigo wa kumsaidia mamake mzazi kutokana na hali ngumu waliokuwa wanapitia katika maisha. Glory Mukiri hutengeneza maua ya mapambo kwa kutumia nyusi na vitambaa kisha anauza. Mwanahabari wetu Sam Wanyweke ametuandalia makala haya ya Jasho Langu ambayo yalitiwa sauti na George Kieru.
Glory Mukiri mwenye umri wa miaka 23 aligundua kipaji chake cha ushonaji kwa kutumia uzi muda tu baada ya kumaliza kidato cha 4 mwaka wa 2019.
I discovered that I had this talent. Nikaanza kuzitengeneza kidogo kidogo and nikakuwa perfect. Nikaendelea kukua hawker, natengeneza moja, nashuka nayo Maua town, nazungusha, napata faida kidogo.
Na kutokana na shida nyingi nyumbani, aliamua kutafuta mtaji mdogo kuanza biashara hii.
Nilianza due to challenges here at home. Hakuna kazi town and I'm a child of a single mother na my mom ana uwezo wa kunisupport niendelee na school fees.
Ukiona vyaelea jua vimeundwa, kwani mapambo haya huvutia na kupendeza macho. Ujuzi uliomjia kutokana na mapenzi yake ya ushonaji tokea udogoni. Lakini je, safari hii ilikuwa na changamoto zipi?
Nikanunua uzi kidogo, nikatengeneza za kwanza zikaharibika, za pili nikaendelea hivyo zikiharibika, but later nikakuwa perfect. These wires are very expensive. These yarns are also expensive. And if you may see, iko na 4 colors. Kununua hizo uzi nne, it's a bit expensive.
Biashara hii imemsaidia Mukiri katika malezi ya ndugu zake wadogo, kando na kutenga fedha zaidi zinazomwezesha kuendelesha biashara yake, hususan kununua mashini ya kushona.
Hii flower moja, it can take almost 2 days. Natengeneza na mkono. And I'm doing it alone. Currently, I don't have the capital to employ someone anisaidie. Juu the profit itself is small. This flower inaweza pata profit ya 200. Imenisaidia kulipa school fees ya high school.
Na kwa kuwa mtoto mwenye bidii hakosi wa kumuosha, mapambo haya huvutia wateja wengi katika eneo hili.
Ni flowers smart sana za kurembesha nyumba, za kurembesha ofisi. Unaweza pia nunulia mpenzi wako kama gift. So, and they are very beautiful actually, na very cheap by the way.
Mukiri anatarajia kuendeleza masomo yake kwa kujiunga na chuo cha uuguzi kutokana na mauzo yake.
Hata nikijoin shule bado nataka hii biashara yangu iweze kutuboost, niweze kumaliza shule kusoma without stress, na pia niweze kutoa madhe hapa kwa shinda.
Umri mdogo usiwe kizingiti cha kutimiza ndoto yako, ndiyo wosia anaowapa vijana wenzake.
Sisi ma youth kuna a lot of challenges huko nyumbani. There are drugs, there is sexual immorality, there is robbery, there is terrorism. Don't stay there at home. Just do what you know you does better.
George Kieru, NTV, makala ya Jasho Langu.